Nishawahi kucheza kwenye sura yangu ya kawaida, pia nishawahi kucheza kwenye sura ya uzee. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye hanifahamu.
Asante sana wasikilizaji wa Closh TV na Ebala TV, moja kwa moja kabisa tuko live na maisha, tuko live kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Leo msikilizaji, ndio ile siku ambayo waliambiwa kwamba wasanii wako tayari wameingia hapa jijini kati Misisi Misisini. Na kwanza hapa niko naye wa kizazi kipya Jackson, nitapiga naye story 1 2 3. Mjomba, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Show.
Najisikiaje tena kuingia jijini kati?
Mi nafurahi sana kwa sababu ni nyumbani. Mkataa kwao mtumwa na mchezea kwao hutunzwa.
Nyumbani ni nyumbani. Tofauti gani ambayo umeona toka zama hadi hivi sasa?
Utofauti ni mwingi, maana zamani kidogo mambo yalikuwa hayaendi sana, lakini kwa sasa hivi mambo yanakuwa mbali kidogo kiasi kwamba utofauti ni mwingi.
Nini ambacho unaona kimebadilika?
Kilichobadilika ni kwanza ni ujenzi. Sasa hii ujenzi umekuwa mwingi, watu wamejituma, wameliendeleza jiji, mji umeendelea, majengo yamekuwa mengi sana. Hata hivyo pia hata na majamaa zangu wamebadilika kiuchumi zaidi.
No, tunaona umeupiga mwingi mzee. Sasa tunakuona hadi Kinshasa, wapi na wapi. Utatuambiaje?
Ya hiyo kawaida, unajua ni swala la kujitafuta. Naendelea kujitafuta, tunaendelea kupambania sanaa ya nyumbani. Tusiishie tu Fizi peke yake, hapana, bali ni vizuri twende ki international. Hatuwezi kuendelea kukaa tu nyumbani kujifunga, lazima tuipanue, iende mbali zaidi, tusikike mbali na mbali. Nafikiri hiyo ndio lengo yetu, ili watu wajue kwamba Fizi kuna baadhi ya vipaji ambavyo watu walivyo navyo, lakini pia vimekosa sapoti. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaamua kujikita, yani kujituma, kupambana, kwenda popote pale, kutoboa kila sehemu, ili mradi tusikike, ili mradi tuheshimike, ili mradi yani watu watambue vipaji tulivyo navyo. Nafikiri ni hicho.
Asante. Tayari tuko Jumapili. Wengi walikuwa hawajaamini kwamba tayari umeshawasili jijini kati Misisi. Waambie kitu.
Ya tayari mimi nipo Misisi, ni kama mnavyoona tupo na Ebala pamoja na Closh TV.
Closh TV.
Ya, ni media za nyumbani. Kwa hiyo sio kwamba wamenifuata sehemu nyingine, hapana, mimi nimewafuata. Ni vizuri mashabiki zangu wakaribie, waje kwa wingi ili tuweze kupiga mwingi. Yaani leo ni siku ya kupiga mwingi, ni siku ya kutoa stress. Ukiwa na stress zako basi daktari wa kuondoa stress nishakuja, niko hapa. Naziondoa kama kawaida.
Unaweza wapa challenge kidogo kama kawaida yako, sauti yako ile.
No, siwezi kuwapa maana watakuja wajionee peke yao. Yeah.
Kwa sababu wengi wamekuzoea ukiwa kwenye blind. Sasa wanapokuona hivi watasema da, hivi ni kweli au vipi?
Yeah, ni kweli. Nafikiri wanaonifahamu wananifahamu kwa sababu nishawahi kucheza kwenye sura yangu ya kawaida, pia nishawahi kucheza kwenye sura ya uzee. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye hanifahamu. Nikiwa nipo kwenye sura ya kawaida lazima nielewe, nikiwa kwenye sura ya uzee lazima nielewe. So nipo hivyo.
Neno gani la mwisho la kuambia mashabiki pamoja na wasanii wa nyumbani? Wapo hapa wengi sana.
Sina neno la mwisho kwa sababu sijafa. Bado nipo.
Neno la katikati.
Yaani neno la kumalizia ni hili. Waje leo kwa wingi, nawakaribisha sana mashabiki zangu na wale ambao bado hawajaniona, hawajatazama performance live yangu ambayo nayo perform leo. Ninafanya stand up comedy ambayo nitaifanya tukicheka pamoja na wana. Kwa hiyo kikubwa wakaribie, waje kwa wingi, ni wao tu. Full kucheka, yani tuambukizane furaha, maana furaha sio ugonjwa. Yeah.
Asante sana wasikilizaji. Huyo alikuwa ni Jackson wa kizazi kipya ambaye ataperform leo siku ya Jumapili hapa maeneo ya Paisini wa Shimboko. Kama unavyojua mkubwa haendi pekee, anasindikizwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo ngoja nitapiga story na moja badala ya mwingine.